Akizungumza mara baada ya kumalizika mafunzo ya wafanyakazi wa ZBC, afisa huyo amesema ZBC itahakikisha inatumia rasilimali zake ili kuendana na kasi ya dunia katika tasnia ya habari kwa kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa shirika hilo ili kuendana na teknolojia ya habari.
Mipango ya muda mrefu au wa miaka 5 ijayo, shirika limepanga kuboresha vipindi na content tofauti tofauti kwa lengo la kuleta viewer wengi, maanake wasikilizaji wengi, watizamaji wengi. Lakini pia target kubwa katika kuimarisha vipindi na kuongeza vipindi bora ni kuleta tija ya matangazo.
Wafanyakazi wa mafunzo hayo wamesisitiza kuwepo kwa ushirikiano baina ya viongozi na wafanyakazi ili kufanya kazi kwa uhakika na uzalishaji wa vipindi bora vitakavyowavutia wasikilizaji na watazamaji ili kufikia malengo ya shirika hilo.
Wa kushirikisha wafanyakazi kutoa maoni yao katika kuboresha shirika letu kwa ujumla. Mimi kama miongoni mwa wafanyakazi wapata fursa hii, nimefarijika kutoa maoni na matumaini yangu na wenzangu pia maoni yetu yatazingatiwa.
Na tunatilia nguvu pale ambapo pameonekana pana ubora, ili kwa takriban itakapofika hiyo miaka 5 kuwe na impact kubwa au kuwe kuna maendeleo makubwa kutoka hapa ambapo tulipo. Najua watu wanaona hatua kubwa sana imefanyika ndani ya kipindi tu cha miezi 6.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.